Q-Chief anakwambia yeye ni bahari, kwa hiyo akiwa na uchafu anausomba, anaenda kumwaga nje kabisa. Sasa hii kitu watu wengi walikuwa hawajaielewa. Alimposti Chege na akasema nakuja kukupa maua yako japokuwa yamenyauka. So watu wakawa hawaelewi mchongo unakuwaje. Tunafahamu Chege, Temba na Juma Nature waliunda kundi la TNC ambalo lilikuwa linawaunganisha Chege, Temba na Juma Nature. Ikatokea mchongo wa Wasafi Festival ambapo walitakiwa kwenda kuperform mikoa kadhaa. Sasa Juma Nature akakataa yeye kuperform stage ya kwanza ambayo ilikuwa ni Mtwara, jambo ambalo lilizua gumzo kidogo mtandaoni na nini na vitu kama hivyo, likawa limeisha. Sasa Q-Chief akakaa ameshikilia lile swala. Baadaye akaja kumvaa Babu Tale, akawa anasema ana roho mbaya, ashafanya mambo mengi kwenye hii industry ya Bongo Flava, ashaua vipaji vingi na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanajaribu kupambana na Q-Chief kwa sababu tunafahamu Babu Tale ni mmoja kati ya warezi wa vipaji vingi sana ambavyo tumeviona kwenye dunia ya muziki. Sasa leo bwana kaibuka na jambo lingine ambalo linamhusu Chege. Anasema Chege ni moja kati ya wasanii ambao wanaendaga kumcharazia kwa mabosi zake. Tunafahamu wasanii wengi ili wa survive kwenye muziki ni lazima wawe na wawekezaji kwa nyuma. Sasa Chege huwa anaingia kwa wawekezaji wa Q-Chief na kuanza kutia yale maneno ambayo yanakuwa ni ya fitna kidogo. So katika kitu ambacho kingine amegusa na akagusa mashabiki wa Chege ni pale katika posti yake alivyoandika kwamba Chege hanaga kipaji toka zamani, ni mtu ambaye alikuwa anaungaunga, yani ni muungaungaji, ndo maana nyimbo zake haziishi zaidi ya wiki mbili. Sasa tunafahamu Chege ameshapiga mahiti kadhaa, umeona kuna mahiti amefanya na Diamond kama Acha Wauane, Mkono Mmoja Juu, kafanya na Temba na vitu kama hivyo. Tunafahamu pia ilipovunjika TMK Family na TMK Wanaume Halisi, moja kati ya nguzo ambayo ilikuwa TMK Family ilikuwa ni Chege Chigunda. Sasa na Q-Chief walivyokuja kusema kwamba Chege hana kipaji, watu wengi wamekuja kumwataki na wakawa wanauliza vipi zile hit song ambazo kafanya wewe ndo uliyemwandikia. Chege ana hit na inawezekana ana hit nyingi kuliko hata wewe. Sasa unapokuja kumwataki kwamba hana kipaji tangu na tangu, unakuwa unakosea. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Njoo wewe tuambie hili bifu linaloendelea ni la faida, kwamba wanafanya hivyo ili waendelee kupiga hela, kufanya biashara au inakuwaje? Maana ingekuwa kidogo ni swala la kibiashara, wasingemchanganya pia mheshimiwa Hamisi Taletale Babu Tale kwenye sakatarao hili. Na watu wengi wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa ni Q-Chief, ni roho mbaya ya Q-Chief kwamba anakunja kwa sababu Wasafi Festival zote zinapoenda jina lake halitajwi katika wale wasanii ambao wanaenda kuperform. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital.